Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Nipo na ndugu yangu hapa Malaika. Mechi ya Simba imetamatika pale Mapinduzi Zanzibar. Malaika, habari yako?
Habari yangu ni mzuri, niko vizuri.
Mechi umeiona?
Yes, nimeangalia dakika 95.
Kipi kipya ndani ya Simba Sports Club?
Hakuna kipya zaidi ya yale yale yanaendelea kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba nimejaribu kuiangalia kwa umakini zaidi. Nimeiona Simba bado inazidi kuwa mbovu, yaani kwamba Simba ni mbovu, Simba haichezi mpira ikaridhisha. Yaani mchezo wa Simba ni mchezo ambao ni mchezo wa vurugu vurugu, wanacheza mchezo wa patapotea. Kwa hiyo sijajua kwa nini shida ya Simba bado ni yale yale au la, lakini kikubwa zaidi najaribu kuwashangaa viongozi wa Simba bado wanazidi kumwamini kwa asilimia zaidi ya 75 Selemani Matola, kwa sababu nimeona hata leo yuko pale kwenye bench kama kocha msaidizi. Yaani yeye bado yule ambaye kocha msaidizi ambaye aliyokuja na kocha mkuu, nikaanza kuona kwamba Matola akawa anamwelekeza yule kocha msaidizi namna ya kufanya. Sasa hii inaendelea kutudhoofisha au kutupoteza katika mwelekeo kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo sijui nizungumze nini mwandishi, lakini Simba inakela, Simba inauzi, Simba inauzi.
Unahisi leo kocha atakuwa amekosea wapi?
Nashindwa kuelewa kwamba ni kocha labda hii mechi ya pili. Mechi ya kwanza alishinda goli kwa shida, goli moja kwa shida sana. Hii mechi ya pili, lakini mechi ya pili najaribu kumwangalia kocha, naona anapanga kivikosi vya shagharabaghala. Nikisema shagharabaghala nadhani watu wanaelewa. Anapanga kikosi hovyo hovyo. Anaanzisha wachezaji kila aina ya wachezaji, sijui anasema anatafuta wachezaji, lakini mimi naamini kiprofessional na kitaalamu, kocha ukiingia kwenye klabu kubwa kama ya Simba Sports Club, cha kwanza lazima uanze kuangalia wale wachezaji ambao ni professional. Je, uprofessional wao una stage gani? Umefika kiwango gani? Je, wanaweza kuendana na falsafa yako? Alafu vile vifaranga avimix katika maprofessional. Huwezi kumchukua professional kamix kwenye kifaranga alafu unategemea huo mchezo uweze kuwa mzuri. Kwa hiyo katika mpira mguu hicho kitu hakipo. Ina maana wewe bado kocha hujui nini unachokifanya. Unaonekana wewe kocha bado kocha ambao ni kocha wa bei ya jioni, kocha ambao unabahatisha. Lakini kwa upande mwingine mimi kocha sitaki sana kumzungumzia kwa sababu hata CV yake haikidhi kwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Kivipi Malaika?
Kuna makocha wengi ambao wana CV kubwa ambao kuweza kuiongoza klabu ya Simba. Lakini huyu kocha CV yake ni ya kuungaunga. Hata hapo Stellenbosch ambapo ametoka, unaona Stellenbosch nayo pia kwamba yani inaenda mwendo wa kinyonga. Football, mpira wa miguu sasa hivi hauhitaji kwenda mwendo wa kinyonga. Watu wanahitaji sasa hivi utembee mwendo wa mbwa. Mbwa siku zote atembee yeye, akitembea kama anakimbia. Sio nzuri eh? Kwa hiyo namuona kocha ambaye sidhani kama atakuwa na maisha. Mimi sikufichi. Huyu kocha na asilimia zaidi ya kadhaa. Sawa. Mechi ya Azam tunafungwa.
Tarehe 8.
Yes.
Tarehe 8 ndio mwisho wake.
Nakwambiaje? Mechi ya Azam. Yaani hii nasema kabisa ni real kabisa. Mechi ya Azam tunafungwa. Kwa mchezo alioonyesha mchezo wa kwanza na huo mchezo wa pili, tunaenda kukutana na Azam FC. Ambaye ni Azam FC wao ushindi wao hawakushinda katika ushindi wa kubahatisha bahatisha. Wameshinda ushindi mzuri na mpira umecheza mzuri. Kwa hiyo tumuone kocha wa Simba ni miongoni mwa kocha ambao watakaa kwa siku chache, bora hata yule ambao kocha Matatu ambaye amekaa takriban ya kama miezi miwili kwa miezi kama miezi miwili, ila huyu Sina hakika kama miezi miwili atafika.
Unataka kusema kwamba kocha hajakidhi mahitaji ya Simba Sports Club?
Ai, kwa sababu ya viongozi wa Simba wenyewe.
Ndio mechi ya pili tu.
Kuwa mechi ya pili sio shida.
Ameshinda zote.
Ameshinda nani? Kamfunga nani?
Zote mbili kashinda za Mapinduzi.
Sawa, kamfunga nani?
Unataka mfunge nani?
Yaani ushindi wake. Unajua wahenga walisema kwamba ni dalili ya mvua ni manyunyu au ni mawingu. Safari njema huonekana asubuhi. Tunaposema ameshinda, ameshinda shindaje? Mechi ya kwanza anacheza anashinda goli moja. Kwa shida sana, kwa mateso sana.
Goli dakika 14 tu.
Sawa. Nasema kwa mateso sana. Na timu yenyewe inaitwa MMC nini MMC. Timu ndogo sana. Timu ambayo itakiwa yule kocha hadhihirishie kwamba mimi ni kocha professional, lakini pia Simba ni miongoni mwa klabu bora Tanzania na pia barani Afrika. Alitakiwa wale watoto wapigwe sio chini ya goli 5, alafu na pia wachezewe mpira mpaka wajisikie au watapike damu uwanjani. Lakini hayo yote hayakutokea. Tumeshinda goli moja, baadaye tukatuma mpira uishe. Mechi ya leo hivyo hivyo, tumeanza kushinyetwa sisi, alafu baadaye tukasawazisha. Baada ya kusawazisha, tumeishi kwa mateso. Yaani tunacheza mpira kwa mateso. Tumeteseka, tumeteseka mpaka yaani kwamba watoto wa mjini wanamsema, wanasema dakika za jioni.
Kamara
Nabii ambaye mwenye baraka za Mungu ambazo alizomshusha na kumjazia akapata goli la kuweza kutufanya sisi Simba tusivuke hatua hii kwa thare, tuvuke hatua hii kwa kushinda. Si umeona? Kwa hiyo maana yake nini? Bado hata mchezo wa leo tumecheza mchezo wa hovyo, tumecheza vibaya, tumecheza kama underdog. Simba tunapaswa, viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba wanapaswa wajue kwamba wao ni wachezaji ambao ni quality mkubwa sana, wacheze kupitia quality ya uwezo wao.
Kwa kumalizia, una nini cha kushauri labda, au unaona malengo yako kwamba Simba inaweza ikafika wapi na kocha mpya?
Simba haishauriki, hata nikishauri. Simba haishauriki. Utamshauri nani? Mangungu. Mangungu kajaliwa, amejaliwa kuwa na kipara. Kile kipara ni kipara cha kiburi. Utamshauri nani pale? Matola au Magoli au nani utamshauri ageni au? Simba ndugu yangu haishauriki. Kilichobakia sasa hivi tu tubaki tunaongea family life, watusikie, watu wafanyie kazi, wasifanyie kazi, mwisho wa siku tutajiona mbele ya safari. Lakini kusema Simba inaweza kashaurika, Simba haishauriki. Simba tunasema sasa hivi Simba hapana. Hebu tuiache Simba.
Shukrani sana.
Asante.